Lakini kutakuwa na Oscar Nyerere kama comedian na kutakuwa na special appearance ya MC Pilipili na Emmanuel Mbasha. Na tiketi zinauzwa 10,000 tiketi za kawaida na 20,000 kwa VIP. Tarehe 3 February hapo Kelly Mwijaku atakuwepo Chekelea Stand Up Comedy.
Kwa couples watakuwa wengi. Kwa sasa wale ma slay queens pia nao watakuwepo. Na vidume najua vitakuwepo.
That.
Sasa mimi nitakuja kusema pale, naenda kuzungumza kwanza sifa tano za wanawake. Sifa tano za wanawake. Yaani useme huyu mwanamke ni sawa kumuoa na huyu mwanaume ni sawa mimi kumuoa. Kwa sifa tano za mwanamke, sifa tano za mwanaume. Na vivid example nitamtumia huyu nani? Kalima Story. Kalima Story anaonekana anaongea mno. Sasa nataka kumchambua na sifa za wanamke. Unajua unaweza kuwa unaongea kwa sifa huna sifa za wanamke. Za wanamke. Kwa hiyo yeye atakuwa vivid example. Atakuwa DJ lakini atakuwa vivid example siku ile. Na siku ndio tutajua who is Kelly Mastory. Ndio tutamjua pale. Ni mwanamke anastahili kuwa mwanamke. Unajua unaweza kuwa na mwanamke lakini hustahili kuwa mwanamke. Na unaweza kuwa mwanaume lakini hustahili kuwa mwanaume. Kuna mwanaume hastahili kuwa mwanaume. Ukawa na mwanaume mbea, unaongea habari za, unaongea kitu ambacho una example nacho. Yaani umekifanyia research. Lakini mwanaume anaropoka kitu hujafanyia research. Huyo sio mwanaume. Mwanaume anaongea kitu, bwana, msimamo wangu ni huu, nimefanya research hii, done. Lakini mwanaume hey, mwanaume, hey, jamani mimi, huyo sio mwanaume. Kwa hiyo tutachanganua pale. Kwa hiyo uzuri hiyo siku ile wakija. Cha pili, jamani pale mimi siku ile nitataka, kwa sababu nimeona toka nimeoa napata DM nyingi sana za maex wangu. Kwa hiyo siku ile pale kwenye Chekelea Comedy nitaorodhesha majina 18 ya maex wangu. Na kuja na najua kwa nini naorodhesha.
Watu 18 hao.
18.
Listi hiyo.
Asitoka nilipokuwa advance, O level, chuo, alafu kwenye kusota, maana mimi si nilisiti kidogo, nilisota pale.
Oh.
Kwa hiyo nitaonyesha nia na madhumuni tuwekane wazi. 18.
Twende kingine.
Na lingine la mwisho ambalo litakuwa surprise kwa watu. Wajua sifa kubwa ya mwanaume kupendwa. Na sifa kubwa ya mwanaume kupenda, alafu upende mwanamke mzuri. Watu wameniattack sana kuhusu mwanamke wangu. Oh, hivi nasema nataka niwaletee pale na mke wangu.
Mke wako
Nataka pale watu nitawaruhusu wamkague waniambie kasoro yake. Nitakuja naye.
mimi naenda mwenzangu.
Atasimama juu kwa kila mtu aniambie kasoro yake.
Ah, akubali tu.
Mimi sioni kasoro. Wacha katae. Vitabu vya dini vinasema rijalu kawamuna na nisai, mwanamke ni kiongozi wa mwanaume. Anasikiza mimi. Kwa watu wakae mkao kule, wasije wakakosa tarehe 3 jamani.
Jamani,
Jumapili eh?
Jumapili hii inayokuja.
Hii kesho kutwa tu hapo.
hii ya kesho kutwa.
Kwa hapo naenda yani tunaenda kuvuruga hapo.
Tunakuja.
Mimi natokaje kuijua hiyo listi?
Mimi nakuja. Tutakuja. Tutakuja.
Msije mkakosa.
Mimi
Tunaruhusiwa tu kuchambua.
Na naruhusiwa na mimi sifa yangu kubwa. Of course my ex wangu I'm so proud of them. Na ni japo kuna wengine ni invite, sijawahi kutembea na mwanamke asiye mzuri. Katika 18 historia yangu, uzuri tunaishi kwa historia, historia inajiandika. Na kama watakuja,
Naomba uje na picha zao kama hawatokuja.
hawatakuja nitakuwa na picha zao.
Hapo sasa.
Nitakuwa na pale. Sija mimi katika maisha yangu watu wameniattack sana. Oh, mwanamke wako wakamweka pale picha huku na huku, nikamwambia jamani, hizi picha zenu mimi wengine wana techno, wamerushana picha hapo na techno, ana screen capture. Unajua techno picha ziko vizuri. Wakaniharibia picha kwanza kwa mwanamke wangu. Kwa hiyo nitaorozeshea wale maex wangu na huyu mama yao mdogo, atasimama pale. Wanaambia mke wako ana kasoro gani.
Mwijaku, tunakushukuru sana kwa kuja kwenye Dadaz leo. Tumeenjoy sana.
Asante sana.
Tuambie utarudi tena siku nyingine. Si ndio?
Yes.
Mimi wa kwenu.
Asante. Tukutane kesho. Mimi naitwa Boke Sco Dela Mwijaku. Bye bye.